Leo tuko na wageni ndani ya studio ambapo tutakuwa tunajadili masuala ya wajane. Lakini kabla hatujaingia studio, mtazamaji, ni kwamba katika kaunti ya Mombasa kuna wajane ambao waume wao wameuawa kwa madai ya kuwa wanachama wa kundi la Al-Shabaab au hata kuhusishwa na waasi hao na masuala ya ugaidi. Mwanahabari wetu Asha Bekidusa sasa hivi anazungumza na wajane hao. Kwako Bi Asha.
Naam, shukran sana Lulu, kama ulivyosema. Pia kando na wajane hao itakuwa nazungumza na wajane ambao baada ya hapo pengine kwa njia moja ama nyingine waume wao waliweza kufariki ima kwa sababu ya magonjwa vile vile na sababu zingine tofauti tofauti. Watueleze tu baadhi ya changamoto ambazo wameweza kukutana nazo kama wajane. Utakumbuka kwamba Lulu, katika Umoja wa Mataifa imesema kwamba kuna takriban wajane milioni 285 kote ulimwenguni, na kati ya hao takriban wajane milioni 115 bila shaka tuseme wanaweza kutengwa ama wanaishi katika maisha ambayo bila shaka ni ya hali ya chini. Nitakuwa nazungumza na mmoja wa wajane kwa jina Najma tu aweze kunieleza pengine ni changamoto gani ambazo ameweza kupitia baada ya bwanake kuaga. Ni mwaka 2014 ananieleza na ni changamoto gani ambazo ameweza kupitia. Naam, Bi Najma kutoka kaunti ya Mombasa, pengine tueleze tangu bwana fariki kama mjane ni changamoto gani ambazo unaweza kupitia?
Asante sana, nashukuru. Ni changamoto nyingi sana tunazopitia kwa kweli. Kitu cha kwanza ni kwa sababu ya watoto, malezi ya watoto, na la pili ni upweke wa kuwa bwanako ameondoka na umezoeana naye na mmezoea kuishi maisha ya pamoja. Sasa mwenzako akikuondokea mmoja, lazima kutakuwa kuna kasoro ndani ya nyumba, watoto wamekosa baba, wewe umekosa bwana. So ni mambo mengi, na wajua raha ya mtoto ni kulelewa na babake na mamake. So pakiwa na mpungufu huwa lazima inaleta shida ndani ya nyumba pale, matatizo kidogo, kwa vile mmezoeana kuishi kwa pamoja.
Kwa njia moja ama nyingine umeweza kuhisi kutengwa ima na familia ama vile vile na watu fulani baada ya mume kuaga?
Yeah, kwa kweli nashukuru kwa upande mmoja, na mambo mengine pia ni masikitiko, kwa sababu wale ambao waliokuwa ni ambao mpaka sasa ni familia yangu, nashukuru wanavyoni support, niko na wao zaidi kushinda mtu mwingine yeyote. Na lazima hata kama pengine yule bwana alikuwa na marafiki zake ambao walikuwa wakimjali yeye na wakijua familia yake, lakini si rahisi tena kutujia tena na kukuuliza vipi mnaendelea vipi kimaisha na watoto. Kwa hivyo huwa ni maisha yako wewe peke yako na watoto wako. Sasa ni changamoto nyingi ambazo unazopitia. Unabakia, mimi naonelea zaidi ni zaidi ambao wanaokusupport baada ya bwanako kuondoka ni familia yako wewe peke yako, upande wako wewe mwenyewe, lakini ni mara moja moja kupata watu wengine ambao wanaweza kukusaidia. Ndivyo tulivyo, na nashukuru pia kwa upande mwingine Mungu mwenyewe ndiyo mipango aliyopanga, amekupatia hivyo, anakuangalia ile imani yako. So usitegemee sana zaidi mtu kulingana na maisha ya sasa, jitegemee mwenyewe.
Na kuna changamoto baadhi ya wajane huwa wanasema wanapitia kama vile watoto ni wadogo kupata stakabadhi, sababu huwa kama ukitaka kitambulisho ni upate cha baba na cha mama na mtoto pia aweze kupata. Je, umepitia changamoto kama hizo za stakabadhi watoto kupata?
Nashukuru kwa sababu ikiwa ni mimi niko na documents zote, niko na burial, niko na death, niko na documents zao original. So far mimi sijapata shida yoyote kwa sababu kila kitu niko nacho official. Nashukuru kwa hilo.
Naam, shukran sana Bi Najma.
Asante.
Lulu, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa Bi Najma, anasema kwamba changamoto ziko, lakini kwa njia moja ama nyingine inabidi ukabiliane nayo kama mjane ili uwe na nguvu kwa sababu ya watoto na maisha yapate kuendelea, sababu yote yanayofanyika ni uwezo wake Mungu. Kufikia hapo Lulu, unarudi kwako studio.
Naam, shukran sana Asha Bekidusa. Kidogo maneno ya Najma yameweza kunigusa, manake baada ya hapo najiuliza what next kwa Kiingereza. Mtazamaji, niko na kina mama ndani ya studio ambao ni wajane, watatueleza masaibu yao, manake wengi wanasema wamepitia masaibu si haba, lakini ni vipi waliweza kujipata hapa. Mtazamaji, niko naye Bi Irene Obiero, Margaret Nzomo na pia vile vile Diana Kamande. Nitaanza na wewe Bi Diana Kamande. Kwa kifupi tu, hebu tueleze ulijipata wapi mpaka sasa Diana unaitwa mjane wewe mwenyewe?
Asante sana Lulu, nafurahia sana kuwa hapa Citizen. Na nilijikuta katika hii safari mwaka 2013. Na wakati huo nakumbuka niliweza kugonga vichwa vya habari wakati ambapo mume wangu wa miaka 10 Maana alikuwa mume wangu wakati huo miaka 10, na alirudi nyumbani akiwa tayari amepanga mpango wa kutuangamiza jamii nzima, mimi pamoja na wanangu wawili. Na wakati huo alikuja amenunua sword ile ya Masai. Nilikuwa nimelala, akanikatakata vibaya sana. Hizi alama bado ningali ninazo. Huku nimewekwa chuma mkononi na alikuwa tayari kuniua. Lakini kwa bahati nzuri na kwa mapenzi ya Mungu siku yangu haikuwa imefika. Na pia akaenda chumbani kwa watoto kujaribu kuwaua, lakini sote tuliweza kufaulu kubaki hai. Wakati ambapo alidhania ameniua na nikaweza kunusurika kifo, nikakimbizwa hospitalini. Nakumbuka nikiondoka mlangoni aliniambia, wewe kwenda kufa mbele, mimi nitakufa hapa. Ndipo alichukua kisu, kulingana sasa na nilivyoelezwa na maafisa wa polisi ambao waliweza kuwa wana investigate kesi yake. Alichukua kisu akajidunga, akajirarua small intestines. Kwa hivyo mume wangu alikufa kupitia kujiua, alicommit suicide.
Lakini Diana, kwa kifupi tu labda niweze kurudisha nyuma, ilikuwaje kwamba bwanako aliweza kuwa na fikra hizo labda ya kuja kuangamiza familia yake? Je, mlikuwa mmekorofishana hapo awali?
Hatukuwa tumekorofishana hata kidogo. Maana hata siku ile tulipokuwa tunaondoka kwenda kazini, tulikuwa tumezoea kwenda kazini pamoja. Ananiacha town, yeye alikuwa anafanya kazi Lavington, anaendelea na safari. Siku ile yeye mwenyewe hata ndiye alinipa pesa za chakula changu cha mchana. Na akaniambia kwa sababu kesho kuna harusi kanisani na ulikuwa umeomba ruhusa, utaniambia wakati unaondoka kazini kwenda kanisani, kwa sababu watoto walikuwa wanasimamia harusi. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hata nikitoka kazini nikienda kanisani, nikamwambia nimetoka naenda kanisani. Kisha akanipigia simu akaniuliza napika nini. Nikamwambia, akaniambia hapana, watoto watakula mchele, mimi nitakula ugali. Kwa hivyo nikaenda nikapika kama alivyoagiza. Aliporudi nyumbani alirudi kama amekasirika, hataki kuongea na mtu. Watoto waliponiuliza, mimi niliwaambia labda baba yenu amekuwa na siku mbaya kazini, tumwache apumzike. Hatukuwa tumekorofishana kwa lolote lile. Lakini baada ya kupitia counseling, maana jambo kama hili unapitia counseling, jambo la kwanza nililogundua ni kwamba mume wangu alikuwa insecure. Hii tunaandamana naye, ananipeleka supermarket, tuenda kununua sukuma pamoja, kila kitu tuwafanya lakini unajua mimi niliolewa nikiwa msichana mdogo.
Kila kitu mnafanya pamoja.
Kwangu ilikuwa mapenzi, haikuwa insecurity. Hata ningekutana nawe ningekuuliza, Lulu, kwani wewe haupendwi? Maana hauambatani na mume wako kila mahali. Jambo la pili, mume wangu alikuwa na familia nyingine na alikuwa amenificha kwa muda huo wote, lakini wakati aliaga, sasa msichana alijitokeza, na kwa kweli walipofika na yule mtoto wake, hata hakukuwa haja ya DNA.
Wamefanana kabisa.
Maana niliona tu sura ya marehemu kwa sura ya yule mtoto. Kwa hivyo unapata kuna mambo mengine pia wanaume wanafanya wakifikiria kwamba wameyaficha sana, wakati yataanza kuwapatia depression, mtu anaamua kujitoa uhai.
Kwa hivyo hakuwahi kuwadhuru watoto wako?
Hapana, hakuwadhuru watoto, lakini nilimkuta akiwa tu anaelekea kuwadhuru. Maana alikuwa tayari na kisu mkononi akiwa tayari kumdunga yule mtoto mkubwa.
Alikuwa na miaka mingapi?
Wakati huo mtoto alikuwa na miaka 8 na miezi kadhaa.
Ni mtoto mmoja.
Nina watoto wawili. Alikuwa sasa wakati ambapo mtoto alitoa sauti ya kuomba msaada, alisema, "Ui dadi, usituue." Nilijificha chini ya kitanda mimi aliponikatakata, nikajifanya nimekufa. Kwa bahati nzuri ya kufunga mlango wa bedroom. So wakati ambapo tu alitoka na kufunga mlango wa bedroom, mimi nikasikia mtoto amelia, nikaenda bedroom ya watoto. Nilimkuta tayari na kisu akiwa amemlaza mtoto chali, anataka kumdunga.
Ukakuwa na nguvu ya kuweza kumzuia.
Sikuweza kumzuia msichana wangu wa kazi, sasa alikuwa amemanage kuenda kupiga simu, alitoroka nje akaweza kupiga simu, kisha dadangu na mume wake wakawa wamewasili na wakaweza wanusuru watoto wangu.
Na siku kama ya leo, wakati kama huu, watoto wakoje kisaikolojia? Je, ni jambo ambalo wameweza kulisahau ama ilichukua muda?
Imekuwa wakati mgumu, imechukua muda. Mtoto wangu huyo mkubwa ambaye mume wangu alikuwa tayari kumdhuru, jambo la kwanza aliniambia, mama, ikifika saa 12 alikuwa anasema wababa wasikuje kwetu. Ikifika saa 12 kama labda hata ulitembelewa, kwa sababu watu wa kanisa pia walikuwa karibu sana na mimi, alikuwa ananiambia mam, ananionyesha saa kwa ukuta, imefika saa 12 waondoke. Darasani alikataa kuketi pamoja na watoto wa kiume. Ilikuwa changamoto sana, lakini kupitia counseling na pia kupitia marafiki wangu ambao walikuja wakawa karibu sana na watoto, madada zangu pamoja na mama yangu waliweza kabisa kuwasaidia katika kipindi hicho. Lakini huyu mdogo kwake, wajua alikuwa mdogo sana, hakuelewa.
Hakuelewa.
Lakini wakati alipoanza kuelewa katika hii michezo ya watoto wadogo, alikuwa anaambia watoto wengine, endeni mwambie baba zenyu wajiue, hata baba yangu alijiua. Kwa hivyo unapata pia watoto wakati huo inakuuma kama mama, maana hawaelewi.
Naam, ukisema baba yangu alijua, yamaanisha kwamba wakati mzee wako alipokuwa anajitoa uhai, watoto pia walikuwa wanashuhudia?
Tayari walikuwa wameondolewa na dadangu. Dadangu alipoingia hawakutaka kunegotiate na mume wangu. Walichukua tu watoto wakaondoka na wao. Na ndio wakati ule waliponiacha pale, nilikuwa nimekatakatwa kichwa na uso. Mume wangu alitaka kunikata shingo sasa. Alichukua ile soda nikate shingo, na ndipo nikaweza kuzuia kwa huu mkono. Ndio alinikata hapa, nikipelekwa Guru Nanak, tayari huu mkono ulikuwa umeinama, maana alikata hadi mfupa. Nilihisi uchungu kana kwamba mtu anavunja kuni. Kisha akanikata huku. Hii zote ni chuma. Na wakati ule ndio mume wa dadangu alipogundua ya kwamba sikuweza kuwafuata, walirudi sasa na mmoja wa majirani. Jambo la kwanza, majirani hawakuweza kuitikia kilio changu, sababu wamezoea kutuona pamoja. Mnaandamana hata asubuhi mliondoka mkienda kazini pamoja.
So wakawa hawaelewi ni nini kilichotendeka.
Ni kawaida.
Haya, Diana, tumesikia yako. Labda Bi Irene Obiero. Bi Irene Obiero, labda tueleze mume labda aliweza kufariki kwa misingi gani?
Asante sana Lulu.
Na sauti kidogo.
Okay. Mimi ndio hiyo kisanga inipate ya bwana yangu. Ilikuwa ni 2017 November.
Juzi juzi tu.
Juzi tarehe 17, na ilikuwa ni about hizi elections. Sasa vile aliamkia ilikuwa ni Jumapili, akaniambia naenda kutoa pesa Bank Equity. Akitoka hapo ndiye andamane akienda kazi. Atuletee chenye tunaweza tumia, alafu ya aende nyumba, aende kazini. Sasa alipokuwa naenda, mimi naye nikabaki na shughuli zangu na watoto. Sasa vile mimi naendelea kutengenezea watoto, tunajitayarisha tuende kanisani. Sasa ndo tukaanza kusikia mayowe. Tunaishi karibu na barabara highway. Sasa tuko Ruaraka.
Maeneo gani hapa jijini Nairobi?
Kuna kijiji inaitwa Riverside. Sasa ndo tukaona mapolisi wametokelezea kwa highway. Sasa by the time kumbe alikuwa ameshafika baka huko kwa barabara. Sasa kumbe kulikuwa na watu wameuliwa, watu waliamka wakapata watu wameuliwa hiyo siku. Hiyo kuamkia.
Mkono wakati wa uchaguzi?
Ilikuwa na wakati wa uchaguzi, elections. Sasa kumbe yeye vile alitokelezea kwenda huko kwa barabarani ndiye akakutana na hiyo kisanga. Kumbe mapolisi wakaanza kufiatua na pia hapo ndiye akapatikana. Sasa mi baadaye nikaona juu mother in law pia alikuwa ametutembelea, alikuwa ametoka nyumbani. Sasa ndio na mi niko kwa balcony naangalia juu tutaki tufike huko. Juu tulikuwa tumeona kumewaka moto sana. Sasa ndio baadaye naona mother in law analia. Ai, naambia majirani, ai, na huyu bosi ni mama yangu mother in law analia nini? Sasa ndio pia mimi nikasema nini, hebu acha nishuke. Sasa niliposhuka ndio kuenda napiga nasikia Obiero ameuliwa. Nashindwa ni Obiero mgani? Si ndio nikakimbia bako kwa barabara nikapata mother in law amelia yake yote, nikapata mume wangu ameanguka hapo chini, alipigwa risasi kwa kichwa.
Wow. Na Bi Margaret Nzomo.
Ya, asanti sana. Mi ndio Margaret. Mtaniwa radhi, niko na homa kidogo.
Au sijali mama.
Na mimi masaibu ya kuwa mjane, mi ilianzia 1987 wakati mume wangu alikufa na HIV.
Naam.
Na tunaweza kuita ukimwi kwa wale wanasikia Kiswahili. Na kwa hivyo hapo ndio nianzia safari ya ujane. Na mimi nina mengi kwa sababu hata imenipotezea mtoto na imempotezea watoto wawili na ndio imempoteza macho. Hata mimi ni mhadhiriwa na nilianza safari ya ujane juu ya magonjwa ya HIV. Vile tunaita sasa. Na nimeona mengi. Wakati wangu wa mume wangu alipokufa, in fact tulikuwa tunapendana, lakini alikuwa ameenda kazi Zambia kwa miaka mingi, anakuja kidogo anarudi, na ndio akakuja na hayo magonjwa, na ndio akakufa, Na mwishowe ndio mtoto wa kijana nilikuwa nimemzaa 1994 akaaga na 2000, kalikuwa na miaka 6. Sasa na mimi nikajua ninafuata, lakini sikufuata, niko kwa studio kwa ajili ya neema ya Bwana.
Naam, karibu sana.
Mungu amenihifadhi, niko hapa ndio niwaambie wengine Mungu anaweza.
Amen.
Kwa hivyo nimepitia changamoto nyingi, kwa sababu wakati wa mazishi ilikuwa shida. Na kila mara mimi naambia naongea kuhusu wajane. Kila mjane, kila mume akifa, Lulu, inasemekana ni wewe umemuua.
Naam. Ni kweli.
Ilisemekana mimi nimeua. Lakini kusema ukweli, kulikuwa na confirmation kutoka kwa daktari, alikuwa na tuberculosis, TB, na ni kweli ilipatikana ako na ukimwi. Na lakini niliposumulia hiyo maneno kwa familia, walikataa. Na wakasema mimi nimeua mzee wangu. Sikujua nimeua kwa njia gani, hawakusimulia ni gani.
So Bi Margaret, wakati wa mazishi ni kitu kwamba ulikuwa huelewi kwamba bwana labda aliweza kufariki na ugonjwa fulani?
Nilikuwa nimejua kwa sababu niliambiwa hospitali hata kabla hajakufa. Kwa sababu nilimjua, tulikaa mwaka mzima nikijua anaendelea na TB, matibabu ya TB. Lakini alikuja kulemewa mwezi wa 7, mwezi wa 8, akafa mwezi wa 9. Na nilipowaambia pale akiadmitiwa Kenyatta mwanzo wa mwaka wa 97, walikataa. Wakasema hapana. Mimi niliwaambia, nikamwambia daktari ameniambia hivi, mume wangu ako na ukimwi na ako ile hali ya mwisho. Kumbuka Lulu, hakukuwa dawa wakati unaishi kwa imani.
Naam.
Kwa hivyo wakawa wanakunywa tu dawa za TB za kuzuia tu ukohozi, lakini unajua TB kama immunity ziko chini ama CD4 iko chini, unaona hata akikunywa tablets za TB hakuna kitu inamsaidia wakati ule. Wacha sasa tumepata ARV. Wakati ule hakuna dawa ilikuwako. Hata mimi nimefikisha hapa kwa ajili ya neema, kwa sababu hata mimi sikuwa nazitumia. Nianza kuzitumia 2002. Kwa hivyo miaka hiyo ingine mbele sikuwa nakunywa, nilikuwa tu naomba na Mungu ananiponya tu, nagojeka ananiponya. Kwa hivyo
Na Margaret, macho yaliweza kupotea vipi?
hii macho yangu ilipotea 203 wakati tulienda, nilikuwa nafanya kazi na Ukulima Sacco, na kuna siku tulienda Kitengela tukiwa na shamba tulinunua, tukipata title deed zetu, na tulipata kula nyama pale. Kila mtu nyama ilitudhuru. Wengine walikuwa tu diarrhea, vomiting, na mimi sikupata. Nilikuwa na headache na stomach ache. Na nilihudhuria hospitali moja iko Nairobi, sitaitaja kwa hewani. Na wakati nilikuwa naenda kupima nikaonekana food poison na nikalazwa wiki mzima na nikawa discharged. Na nikifika nyumbani nilipata kupata machungu ingine natoka kwa mgongo mpaka kwa shingo na hapa uso hapa. Nikarudi hospitali kesho yake. Kwenda nikapimwa, nikafanywa scan Mater Hospital, nikaonekana sina kitu. Lakini daktari akasema nitolewe maji hapo kwa mgongo, alisuspect kama ni meningitis. Na kwa kweli nilikuwa nayo, lakini haikuwa kali, haikuwa nyingi, alisema si ile baya, ni treatable. Na nilikuwa tu mzima, hata nilitoa na miguu yangu kwa ofisi. Hata nilitoka tu kwa ofisi, kaambia mtu shikilia hii, nilikuwa na kwa switchboard. Kabla shika hii switchboard mimi niende hospitali. Nilijua naenda narudi, lakini nikaadmitiwa. Kwa hivyo nikiwa hapo kwa ward nirudi tena mara ya pili kupima, ndio nilipatikana niko na meningitis. Nikaanza treatment. It was on a Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ilikuwa nimalize my dose ndio niende nyumbani ama wani discharge wiki hiyo ilikuwa nafuatia. Lakini asubuhi nilipowekwa dawa, daktari alipokuja kuniweka dawa, alitafuta mishipa akasema mishipa zangu zimepotea, na ndio akaonelea aniweke mshipa hii
Ndio ikakuharibu macho.
hapa. Alipoweka, na baada ya dakika 30 niliweza kusikia usingizi. Niliita nasi nikamwambia mimi nasikia usingizi si wa kawaida na ulimi imekuwa zito, siwezi kuongea, naongea kama na stammer. Ndio wakatoa, wakaita daktari, daktari hakuja mpaka saa 7 ndio niliona daktari wangu, nilikuwa na my personal doctor, ndio akaja akakuta saa hii sioni, naona kidogo. Kabuka niliona shati yake tu ya green na tie ya sport ilikuwa na two star. Hiyo ndio kara ya mwisho niliona. Kutoka hapo nilipotea macho, nikawa total blind. It was on a Friday. Hakuna daktari alikuja kuniona tena.
Mpaka Monday mwenyewe nikasema nipeni ruhusa niende nyumbani, niachilieni.
Mm.
Mi hata waleo tunaongea hapa Lulu, sijui ni nani aliandika summary yangu, sijui ni nani aliniruhusu nitoke hosi.
Mm.
Na kutoka hapa hawako nilifaa, ndio nikajipeleka Kenyatta, ndio nilipata kujua ile dawa niliwekwa kwa shingo ilienda ikaguza optical nerve na nikapoteza uwezo wa kuona.
Ilikudhuru. Mm. Pole sana Bi Margaret.
Na kutoka 2003 nimekuwa mtu wa kushikwa mkono.
Mm.
2005 niliresign kazi yangu. Kwa hivyo nakaa tu hivyo kama mama hoe hoe, lakini Mungu ananipenda.
Mm.
Nilipoteza karibu kila kitu.
Ah.
Yes.
Naam, labda tukirudi kwako Diana, wengi wanauliza Diana, baada ya kisa hicho chote umepelekwa hospitali, umerudi nyumbani. Je, ulirudi katika nyumba hiyo hiyo alafu maisha yako yaliendeleaje baada ya hapo?
Kwanza kabisa ni lazima ningerudi katika ile nyumba. Unajua Waingereza wanaita scene of crime. Maana kulingana na sheria mimi ndiye nilikuwa mtu wa kwanza ambaye aliyedhaniwa na aliyelinganishwa na kifo cha mume wangu. Kwa hivyo lazima uchunguzi ungefanywa vizuri kabisa na ili niweze kujulikana ya kwamba mimi pamoja na kile kifo hatujahusiana.
Hamusi.